Umewahi kujiuliza kuna tabia ukiwa nazo kama mfugaji wa kuku zinaongeza utagaji katika banda lako? Au kuna mtu amewahi kukuambia kwamba kuna tabia ukiwa nazo wewe kama mfugaji wa kuku zitaongeza utagaji kwenye banda lako? Natumai hakuna mtu ambaye amewahi kukuambia, na ndio maana nakwambia kila siku endelea kusubscribe channel ya Bwana Shamba, kwani mimi nakuletea vitu ambavyo watu wengine wameshindwa kukuambia na mimi ndo navileta hapa. Kuku wako wakiwa wamepunguza utagaji, watu watakwambia masuala ya chakula, masuala ya magonjwa, masuala ambayo ni common, kila mtaalamu atakwambia. Lakini mimi leo nakuletea tabia tatu ambazo zitaongeza utagaji wa mayai katika banda lako la kuku. Kabla tujaendelea, basi kumbuka kuminya hiyo subscribe yenye alama nyekundu, pia minya alama ya kengele ili kusudi ninapoachia tu video ya mambo ambayo hujawahi kuambiwa kama haya iwe inakufikia moja kwa moja. Lakini pia vile vile ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia abasi_alfani. Lakini pia vile vile unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo inatokea hapo juu ili tuweze kuchati na kuongea mambo mbalimbali yanayohusiana na mifugo. Sasa bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja katika dhumuni la video yetu ili tujue tabia tatu ambazo kama mfugaji wa kuku ukiwa nazo zitaongeza utagaji katika banda lako. Naam, tabia ya kwanza ambayo mfugaji wa kuku unatakiwa uwe nayo ni tabia ya kujua upo level gani katika utagaji wa kuku wako. Kujua upo level gani unafanyaje? Basi unachukua ile idadi ya mayai ambayo kuku wako anataga, unagawanya kwa idadi ya kuku ulionayo, unazidisha kwa 100. Asilimia utakayopata ndio itaonyesha kwamba je, kuku wako wako kwenye level gani, level ya juu, level ya katikati au level ya chini. Hii itakusababishia wewe kuongeza juhudi au kufanya mambo mbalimbali ya kuongeza utagaji katika kuku wako. Let's say una kuku 15, wametaga mayai 12 kwa siku. Utachukua yale mayai 12, utaweka chini ya 15, utagawanya, utazidisha kwa 100. Ukishazidisha kwa 100 huku mbele unakuja unapata asilimia. Kwa mfano ukichukua hiyo tuliyosema 12, ukigawanya kwa 15, ukizidisha kwa 100 unapata asilimia 80. Sasa ukipata asilimia 80 ujue kuku wako wako katika level nzuri ya utagaji. Ukipata chini ya asilimia 70 ujue kuku wako hawapo katika level nzuri na unachokifanya hapo unapata hasara. Lakini ukipata kwenye 70 na ujue hiyo ni kawaida. Kwa hiyo ukiwa chini na ukiwa kawaida inabidi uongeze level zako hadi kufikia asilimia 80. Kama mfugaji ukiwa na tabia hii itakuonyesha ni sehemu gani upo na unatakiwa ufike wapi. Kwa hiyo kama kuna matatizo utazidi kugundua zaidi na kuzidi kuyasolve ili ufikie ile asilimia 80 inayohitajika. Kwa hiyo kama mfugaji lazima uwe na tabia hii ya kujua uko level gani. Na ni wafugaji wengi hawajui wako level gani. Kwa hiyo nakushauri leo, nenda kachukue idadi ya mayai wanaotoa, weka chini idadi ya kuku, alafu zidisha kwa 100. Ujue upo kwenye level gani, alafu niambie kwenye comment. Ambapo tunasema hata kama ukiwa na hela zako umeweka benki, ukiwa na mtindo wa kuziangalia kwamba zimefikia hatua gani, inakusaidia wewe kupata machungu ya kuendeleza juhudi na jitihada za kuweza kupata hiyo pesa. Ndio hivyo hivyo kwenye ufugaji, ukishajua uko kwenye level gani, ukijijua kama wewe kuku wako anataga kwenye level gani, ni level ya juu, level ya katikati au level ya chini. Ukigundua ni level ya chini, utaongeza juhudi na kufight ili ufikie ile level ya juu. Tabia ya pili ambayo mfugaji unatakiwa uwe nayo, na hii itasaidia kuongeza utagaji kwenye banda lako, ni tabia ya kuandaa vitu mapema. Kuwa na tabia ya kuandaa au tunaita desturi ya kuandaa vitu mapema. Kama kuku hata kabla hawajafikia umri wa kutaga, kuku anataga katika miezi 5, katika ile miezi 4 na nusu huo umeandaa sehemu za kutagia, umeandaa mambo mazuri, umeandaa kila kitu ambacho kitamuhusu kuku wakati ule wa kutaga. Ukiwa na tabia hii inamtengenezea mazingira ule kuku ya kuyazoea yale mazingira yake, na ataanza kutaga kwa urahisi na atakuwa anakutagia vizuri na mayai mengi. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kuandaa vitu mapema. Moja kwa moja tukienda kwenye tabia ya tatu. Hii tabia ya tatu wengi hawana na ndio inasababisha utagaji unapungua. Tabia ya tatu, mfugaji wa kuku unatakiwa uwe mpole. Simaanishi kwenye mazingira ya nje, namaanisha kwenye mazingira ya banda lako na mazingira ya kuku wako. Kuwa mpole kivipi? Usiwaletee misukosuko kama ile unapiga makelele, umefika mara umewaingizia kitu kipya, kuku hawajatulia, umewapeleka huku, umewahangaisha huku, umeruhusu watu mbalimbali kuingia, umeruhusu vitu mbalimbali kuingiliana katika banda lako. Hii inasababisha kuku anakuwa na yale mazingira muda wote ana wasiwasi, na hii inapunguza utagaji. Kwa hiyo mfugaji wa kuku unatakiwa uwe mpole. Yule mtu ambaye anafanya kazi pale kwa kuku awe ni mtu huyo huyo na asiwe anabadilika badilika. Lakini pia vile vile usiwe unabadilisha vitu mara kwa mara. Kama kuna vitu vya kubadilisha au kuna zoezi unataka ufanye, labda ni la kukata mdomo au ni zoezi lolote vile, penda kulifanya kwa msimu. Sio leo umekata mdomo, kesho unakata mdomo, kesho unakata mdomo. Inakuwa kama vile unawaletea fujo, ule upole unakuwa umeisha. Kwa hiyo mfugaji wa kuku, tabia yako inatakiwa uwe mpole. Uko nje hata ukiwa mkali, si haituhusu ile. Ukija kwenye kuku inabidi uwe mpole kidogo. Unapokuwa mpole inasaidia kuwapunguzia zile stresi na itaongeza utagaji katika banda lako. Hizo ni tabia tatu ambazo ukiwa nazo wewe kama mfugaji wa kuku zitaongeza utagaji kwenye banda lako. Hamna aliyewahi kukwambia, mimi ndo Bwana Shamba na ninakuambia taarifa hizi. Kwa hiyo usisite kusubscribe ili kila jambo nitakalokuwa nalitoa linakufikia wewe moja kwa moja. Pia ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia abasi_alfani.
Na huo ndo mwisho wa kipindi chetu ambacho tumezungumzia tabia tatu. Kuwa na hizi tabia tatu, kuku wako ataongeza utagaji. Chao.
Ура, Танзания!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.